Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ma'a al-ayati al-khamisati wa thalathin min surati Tur, aya ya 35 ya surati At-Tur. Allah sema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, au hao Makuraishi wameumbwa bila ya kitu. Am humul khaliqun, au wao ndio walioumba, au wao ndio walioumba. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja dalili ya risala yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani, sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha uwezo wake kuonesha kwamba Muhammad ni mtume wa kweli na Allah ambaye anapaswa kuabudiwa ni Mungu wa kweli kabisa. Akasema katika kitabu chake Surati Tur aya ya 35, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, bali wameumbwa Makuraishi bila ya kitu. Min ghairi shay'in, maana bila muumba. Am humul khaliqun, au wao ndio wamejiumba. Sheikh Al-Uthaymeen katika kutafsiri aya hii anasema min ghairi shay'in, nini manake? Min ghairi khaliq, manake bila muumbaji, au wao wameumbwa bila ya muumbaji. Am humul khaliqun, au wao ndio wamejiumba wenyewe, ndio walioumba. Sasa hili maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anataja kwamba hawa Makuraishi wana nini, maana yake wana nini mpaka wanamkadhibisha Muhammad, kwamba wao ndio walioumba au manake ndio hawakuumbwa au labda vipi? Kwa nini wasema maneno haya? Anasema am khuliqu min ghairi shay, manake hawa wameumbwa bila ya muumbaji. Maana kwani wamejiumba wenyewe hawa mpaka wakae katika ulimwengu wafanye wanavyotaka wao, eh? Wao wamekuwa wamejiumba wenyewe au wana Mungu, wana Mola ambao wameumbwa hawa? Na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mambo ambayo amewaambia wafanye. Sasa kwa nini wajifanyie mambo wanavyotaka wao? Kwani wamejiumba wenyewe? Hawa wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyo Mola wao amewaagiza hawa wamwabudu yeye, lakini just wao yote hayo hawayajui. Min ghairi shay'in am humul khaliqun, au wao ndo walioumba. Sasa jawabu linakuja hivi, la khalaqu min ghairi khaliq wala humul khaliqun, kwamba wao sio kwamba hawajaumbwa, yani sio kwamba wameumbwa bila ya muumbaji, yani wao kuna muumbaji ambao Allah kawaumba na hawajajiumba wenyewe. Maana yake hapa anakusudia kusema kwamba Allah, hawa wanadamu wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyo aliyowaumba amewataka wafanye mambo fulani katika ulimwengu huu. Wala humul khaliqun. Amma kaunihim lam yakhluqu min ghairi khaliq falianna al-aqidata al-aqliyya al-hissiyya allati ajma'a 'alayha al-uqala anna kulla muhdathin la budda lahu min hadith, min muhdith. Sheikh Al-Uthaymeen anasema katika tafsiri yake kwamba kuwa kwao lam yukhlaqu min ghairi muhdith khaliq, kwamba wameumbwa bila ya muumbaji, hilo jambo haliwezekani, kwa sababu hapa kuna vitu viwili, kwamba hawa Makuraishi ima wanamkufuru Allah kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza kwamba hawa wameumbwa bila muumbaji, hiyo ya kwanza, wameumbwa bila muumbaji. Na ya pili kwamba wao ni waumbaji. Manake wana nini mpaka wafanye kiburi cha kumkataa mtume? Ima hakuna mtu ambaye kawaumba mpaka wanafanya kiburi, au wao ndo wamejiumba wenyewe. Na haya mambo mawili yote hayawezekani kabisa kiakili.
Ndio anasema Sheikh, amma kaunuhum lam yukhlaqu min ghairi khaliqin, ama kuwa kwao wameumbwa bila kuwepo muumbaji. Falianna alqaidata alaqliyati, kwamba ile kanuni ya kiakili alhisia, ya kihisia kabisa, allati ajma alaiha aluqala, ambayo wamekubaliana wenye akili wote, anna kulla muhdathin la budda lahu min muhdithin, kwamba kila kilichokuwepo katika ulimwengu lazima atakuwepo mtu ambaye ameviweka. Kila kiumbe lazima atakuwepo muumba. Fa idha kana kullu muhdathin la budda min muhdithin, ikiwa kila kiumbe lazima akuwepo muumba. Fa idha nadharna fi anfusina, na pia tukiangalia katika nafsi zetu, fanahnu hadithun, bila shaka sisi ni waumbwa, manake sisi tumeumbwa. Allah anasema katika Qur'an dalili, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, zimepita zama kwa huyu mwanadamu kwamba yeye alikuwa ni mtu kiumbe ambaye hatajiki, manake alikuwa hayupo. Falwahidu minna alladhi lahu 20 sana, mtu kati yetu ambaye ana miaka 20, yoyote ambaye ana miaka 20, huwa kabla 22 sana laisa shay'an madhkura, kabla miaka 22 nyuma alikuwa hatajiki. Yani kama kuna mtu ana miaka 20 hapa sasa hivi, kabla ya miaka 25 nyuma alikuwa hatajiki. Sasa mimi Rashid na miaka 21, lakini kabla ya miaka 25 nyuma ilikuwa hakutambulikani hasa kama duniani kwamba kuna kiumbe anaitwa Rashid Abul Fikra. Kwa hiyo mimi ni kiumbe, mwanzo ilikuwa bado sijaumbwa na sasa hivi ndo nimeumbwa. Kwa miaka 21, hapo nyuma miaka 25 ilikuwa sitajiki kabisa. Kwa Sheikh anatoa mfano, anasema falwahidu minna lahu 20 sana, 20 sana, mmoja ambaye ana miaka 20 kati yetu, kabla 22 sana laisa shay'an madhkura, kabla miaka 22 alikuwa hatajiki, alikuwa hatajiki. Laisa shay'an madhkura wala yu'raf wala ya'rifu wala yu'rafu wala yadri yudra anhu, manake hajulikani wala hatambulikani kipindi hicho. Idhan, ikiwa hivyo nahnu hadithun, manake sisi ni waletwa tu katika ulimwengu. Sisi sote ni waletwa, ni waumbwa, ni viumbe tu katika ulimwengu. Wa kullu hadithin la budda lahu min muhdithin, na kila kiumbe lazima apatikane muumba, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitajileta katika ulimwengu. Hii peni hii imeumbwa, bila shaka yupo ambaye ameiumba, ameitengeneza. Imetengenezwa, bila shaka yupo ambaye kaitengeneza. Hii simu imetengenezwa, bila shaka yupo ambaye kaitengeneza. Hichi kitabu kimetungwa, bila shaka yupo ambaye katunga. Mwanadamu kiumbe, bila shaka yupo aliyeumba. Maanake hivi vitu haviwezekani kwamba vimetoka vikajileta tu ulimwengu wenyewe. Hicho kitu hakiwezekani. Ile akili haikubali kwamba hichi kitu kimejileta wenyewe, hakiwezekani. Hilo jambo haliwezekani, haliwezekani kabisa. Kwa hiyo sote sisi tumeumbwa katika ulimwengu. Sasa tunakuja katika hiyo pointi, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Kwa hiyo sote sisi tumeumbwa. Sasa jawabu linakuja la, kwamba hilo jambo haliwezekani kwamba mtu ajilete ulimwenguni mwenyewe au awepo duniani bila kuumbwa. Wa hadha jawabun aqliyun la yunkar. Sheikh anasema na hii ni jawabu la kiakili tu ambalo haliwezi likapingika. La yunkar, haliwezi likapingika. Am humul khaliqun. Sasa nakuja katika pointi ya pili, au kwamba wao ndio waliumba nafsi zao, li anfusihim. Pointi ya kwanza kwamba wao Wawe ni viumbe ambayo hakuna mtu ambaye amewaumba. Manake ni viumbe hakuna aliyewaumba. Hilo tukasema haliwezekani, kwa sababu kila kilichoumbwa lazima atakuwepo muumba. Kwa hoja ya kwanza imebatilika. Sasa nakuja amhumul khaliqun, au wao ndio wameumba, kwamba wao ndio waumbaji. Sasa pointi hii pia nayo haiwezekani, anaongeza Sheikh anasema. Sasa tunakuja katika pointi amhumul khaliqun li anfusihim, kwamba wao ndio walioziumba nafsi zao. Pia hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Liannahum qabla an yujadu adam, kabla an yujadu adam, kwamba wao kabla hawajakuwepo walikuwa hawapo. Wa kaifa yumkin lil adam an yakhluq, na itawezekanaje kitu ambacho hakipo kikaumba? Yani itawezekanaje kitu ambacho hakipo kikaumba? Manake kiumbe ameumbwa, ili awe kiumbe lazima awe ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa viumbe mwanzo walikuwa hawapo, walikuwa ni adam, ni watu ni kitu ambacho hakipo, na kitu ambacho hakipo hakiwezi kikamleta mwenzake. Kitu ambacho hakipo hakiwezi kikamleta mwenzake. Kwa mfano, mwanadamu ameumbwa, mwanadamu ameumbwa, lakini kabla hajaumbwa huyu mwanadamu alikuwa hapana mtu. Hii peni imetengenezwa na aliyetengeneza ni mwanadamu, na mwanadamu ameumbwa, lakini je, kabla hajaumbwa huyu mwanadamu angeweza kutengeneza peni? Kwa sababu kitu ambacho hakipo hakiwezi kikaleta mwenzake. Hii simu imetengenezwa na aliyetengeneza simu ni mwanadamu, na mwanadamu huyu kabla hajaumbwa asingeweza kutengeneza simu kwa sababu hayupo. Unaona? Sasa amhumul khaliqun, au hawa makuraishi wao ndio wameumba. Sasa wataumba nini na wao mwanzo walikuwa hawapo? Wataumba nini? Sasa hizi ndio hoja za kiakili ambazo Sheikh Al-Uthaymeen anazitaja. Anasema liannahum, kwa sababu wao makuraishi kabla an yujadu, kabla hawajaumbwa, adam, walikuwa hawapo. Wala adam, na kitu ambacho hakipo. Wa kaifa yumkin lil adam an yakhluq, na vipi kitu ambacho hakipo kitaweza kumuumba mwenzake? Haiwezekani, mustahil, la yumkin hadha, hilo jambo haliwezekani. La yumkin hadha, jambo hili haliwezekani. Fa idha tabayyana, itakapobainika sasa, annahum, kwamba wao makuraishi, lam yakhluqu min ghairi khaliqin wa annahum lam yukhlaqu anfusahum, kwamba wao hawajaziumba nafsi zao wala hawajaumbwa bila kuwepo Allah. Ikibainika hivyo, taayana an yakuna lahum khaliqun qadir, itabainika kwamba kuna muumbaji ambaye ana uwezo ala ijadihim, ya kuwaumba wao, wa huwa Allah, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa wala yastati'u ahadun minhum an yaqul, na hakuna yoyote miongoni mwao kusubutu kusema inna alladhi khalaqani abi wa ummi, kwamba aliyeniumba mimi ni baba yangu na mama yangu. Hakuna hata mmoja anaweza kusema hivyo, hakuna hata mmoja anaweza kusema maneno hayo. Fa idha lam yakun kadhalika, ikiwa hivyo ndivyo, taayana an yakuna lahum khaliqun wa huwa Allah tabaraka wa taala, itabainika kwamba wao wanamuumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana lahum khaliqun, na ikiwa wao wanamuumba, wa hum makhluqun, na wao ndio viumbe, marbubun mudabbirun, ambao wanalelewa na wanaendeshwa. Falwajibu an yakhda'u lihadha alkhaliq, la wajibu kwamba wao wamnyenyekee huyu aliyewaumba, anyenyekee yule aliyewaumba. Wa an ya'buduhu wahdahu, na wamwabudu yeye peke yake, kama annahu huwa alkhaliqu wahdahu, kama alivyokuwa yeye aliyeumba ni peke yake mmoja, basi wamwabudu yeye tu peke yake. Wa hadhihi alaya, na hii aya hii sami'aha Jabir ibn Mut'am, amesikia Jabir ibn Mut'am, wa kana qad qadima ila almadina wa huwa mushrikun ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi talab alfida li asra Badr wa ghazwati Badr.
Intasara fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu radiyallahu anhum walhamdulillah, wa qatalu wa qutilu min Quraish 70 rajulan wa usiru 70 rajulan wa ja'u bihim ila al-Madina wa anqasamu ila aqsam, minhum man atlaqahu an-nabiy alayhi salatu wasalam wa manna alayhi, wa minhum man fadahu bimal, wa minhum man fadahu bi asir, wa minhum man fadahu bi ta'limi ahli al-madinati al-kitaba. Wa Jubair ibn Mut'im ata ila an-nabiy alayhi salatu wasalam yatlubu fidaa asra Badr li'annahu min samim Quraish wal asra aidan min Quraish. Wa yadhhar li wallahu a'lam anna Jubairan sami'a qawla sallallahu alayhi wasallam law kana al-Mut'im ibn Uday hayyan fakallamani fi haula'i an atrukahum lataraktuhum lahu. الحديث في صحيح البخاري. وذلك أن مطعم بن عدي لما رجع النبي صلى الله عليه وسلم من الطائف أجاره وصار يمشي معه من حين دخل مكة إلى أن وصل إلى الكعبة، وأمر أبناءه وهم متقلدي السيوف أن يقف كل واحد على ركن من أركان الكعبة حتى لا يعتدي على الرسول على أحد. Kisa kirefu sana, kisa kirefu. Kwa hiyo ni masala ambayo tutakuja kuieleza katika darsa itakayokuja kuhusu aya hii, am khuliqu min ghairi shay'in am humu al-khaliqun. Kiufupi kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna kafiri mmoja anaitwa Jubair ibn Mut'im. Habari hizi tutakuja kuzieleza katika kipindi kitachokuja. Ameisikia aya hii, am khuliqu min ghairi shay'in am hum al-khaliqun. Alipoisikia aya hii nini kimetokea? Hayo masala tutakuja kuyaeleza katika kikao kinachokuja. Kwa hiyo aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa hoja. Hoja gani? Kwamba kwa nini hawa Makuraishi wanampinga Muhammadi? Kwa dalili gani? Hawajajiumba nafsi zao na wana Mola wao ambao amewaumba. Sasa inakuwaje wanamkufuru Muhammad? Allah ndo akasema katika aya hii, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Hawa Makuraishi wamejiumba, wameumbwa bila ya muumbaji au wao ndo waliumba? Na haya mambo haya hayawezekani. Bila shaka Makuraishi wanaye muumbaji ambaye ni Allah. Sasa kama wanaye muumbaji, basi na wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyabudu rabb hadha albayt, na wamwabudu Mola nyumba hii, alladhi, Mola ambao at'amahum min ju'in, amewalisha kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokana na hofu. Kwa hiyo hiyo ni aya ya 35, aya ambayo maelezo yake tutakuja kuyamaliza katika kipindi kinachokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.